Nyota Academia. Sasa wewe hofu yako ilikuwa kwamba mtaonekana na hamkuonekana, mkaishia kufanya michezo ya stejini.
Mimi sasa raha ishanishika. Hawa siwaelewi kwa sababu tulivyokwenda kule tulifanya mchezo mmoja tulioruka. Television ambayo tulikuwa tunaidumu haikuwekeza sana kwenye michezo ile.
Michezo ya kuigiza.
Kwa hiyo tuliruka mara moja sijui mara mbili, ikaanza kusinzia. Mimi sasa ndio hamu kweli kweli. Nikaona hawa wananitania, nikarudi tena kule kwa mwanzo. Sasa nilivyorudi kule kwa mwanzo nikaenda timu pinzani, nikaenda Kaole. Kwa sababu kule sasa hapaingiliki. Nikaongea na Chris Mwenga, he was my friend. Nikamwambia brother, mimi bwana kule tunakwenda kile mimi nataka. Akasema we mali una haja, we njoo.
Ukaingia.
Hey, nikaingia kwenye timu.
Ulivyoingia huko
Kuingia kwenye timu bwana, kuna rules pale.
sasa
Hawa walitoka kama wasaliti, wakaenda kwingine. Basi lile igizo lilivyoruka marudio sikujiona.
Na bado tunaendelea kuzungumza mambo mengi ambayo nguli wa tasnia yetu ya filamu Jacob Steven almaarufu JB aliyoyafanya toka alivyoingia miaka 1997 mpaka sasa hivi. Tumesikiliza historia yake toka alivyochukuliwa kutoka kuingia kwenye kikundi cha 4 for You, baadaye ikabadilishwa kuwa Nyota Ensemble, baadaye kundi lile likavunjika likawa Nyota Academia, na baada ya kuona kwamba hapati uelekeo anaotaka akaamua kwenda timu pinzani. Umefika timu pinzani?
Nimefika timu pinzani wakanipokea vizuri sana.
Ndio.
Wakati pale kulikuwa na wazee, alikuwepo kina Marehemu Hindu, kina Kemi, kina Cheni na wengine. Wakanipokea vizuri sana, wakaniambia we ni mali, twende. Basi nikafanya igizo la kwanza. It was very good. Sasa ile igizo linaruka, alafu time nilikuwa sikumbuki vizuri, lakini nafikiri ilikuwa saa moja moja hivi, alafu kunakuwa na marudio yake. Kwa hiyo lilivyoruka kwenda hewani mara ya kwanza mimi nilikuwepo. Marudio sikujiona. Nikasema mitambo imekorofisha kwenye sini zangu.
Ni nini?
Basi asubuhi nikawasiliana na director, akaniambia bwana, imekuwa ngumu kidogo. Mabosi wamesema kwa sababu ulikuwa huku na timu pinzani na hamkuondoka vizuri. Kwa hiyo kwa sasa kidogo inabidi kuna sheria lazima zifuate na miondoko.
Du.
Hakuna siku roho iliniuma kama hiyo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho sasa ndo napenda kuigiza kweli kweli. Basi ikabidi nipumzike, sikuwa na namna.